Usharika wetu uliwahi kuingia kwenye mgogoro. Nilikwenda likizo ya miezi 5, usharika ukaingia kwenye mgogoro kweli. Na mimi nilikuwa na vijana niliowalea hapa, walikuwa hapa, wakaingiwa na roho ya uasi vibaya mno. Wakawatukana wazee wa kanisa, kamati ya utendaji ambao ndio waajiriwa, akawatukana. Nikamaliza likizo, narudi hapa, nikakuta kwanza baraza limekasirika, kamati ya utendaji wamewakasirika, wamewasimamisha kazi, lakini wanawalipa mshahara. Tulikaa na vikao kila siku hapa, vikao vya jimbo, vikao dayosisi, wameshapata na wapambe, wameshaandaliwa, wameshatafuta maadvocate, wananiandikia mabarua ya sheria. Nasema huyu nimemlea, huyu nimemuoza mwenyewe, leo ananiandikia barua ya advocate. Tukaenda hapa, nataka kutoa ushuhuda ni kiki. Sasa nilipoondoka niliacha Mkristo mmoja alitoa sadaka yake ya mifuko ya simenti, mifuko 100 kwa ajili ya ujenzi wa kituo chetu cha faragha na maombi Bagamoyo. Niliporudi miezi 5 baadaye, miezi 6 baadaye, nikakuta bado wanaendelea na mgogoro, ile simenti iko store, hawakukumbuka hata kuiuza, imeganda. Wanaendana vikao asubuhi, vikao jioni, na wale wanawapandishia sumu. Unajua, kwa kadiri unapopambana, huyu anasema neno linakukwaza zaidi. Niliporudi kwa neema ya Mungu nikaendesha hivyo vikao mpaka tukafika diocese. Tulipofika diocese, nakumbuka tulikaa na katibu mkuu, sasa ni mstaafu, akaniandilia na barua, structure letter, barua nzuri ya kuwafikia mahali kwamba hawa hawafai tena. Sasa mimi ni mchungaji na yule ni katibu mkuu. Mimi ni padri na kiapo na yule ni katibu mkuu tu, ni mtu wa kawaida. Nilipokuwa nakuja kwa ajili ya kuandikia barua ya kuwafukuza wale watoto hapa kwa barua rasmi, nilipofika ofisini nikaomba, Mungu akaniambia, wewe ni mchungaji, namna hii hauendi, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Ukiwaandikia barua umefungua mlango ambao hautaka ufungwe. Nikamwambia ndio Bwana, nakusikia. Sasa katibu mkuu anajua kabisa asubuhi na wakabidhi barua kwa dispatch. Nikaandika barua chini ya Roho Mtakatifu kwa mamlaka niliyopewa kama mchungaji. Nina mamlaka ya kutangaza msamaha wa dhambi kwa sababu nina kiapo cha watu hapa duniani na mbinguni. Na mimi nikaandika barua bila kuitisha baraza la wazee, bila kuitisha kamati ya utendaji, japokuwa wametukanwa na wana hasira, kwa kuwa roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Kaandika barua, nikawaambia wale vijana, kwa barua hii unapopokea, kwanza kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, umesamehewa dhambi zako zote. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, uripoti kazini kuanzia kesho. Upo kazini na mgogoro uliokuwepo umekwisha. Na wale walishajipanga na sumu za mapambano, wakakuta mimi mwenyewe natabasamu, sina mapambano. Walikuwa wameandikia usharika kupledge kulipwa milioni 100. Yaani wana vikesi vyao wameviunda, wana maadvocate wao uchwara, wanadai kanisa milioni 100. Ambia hampati hata 100 isipokuwa Jumapili mje na fungu la 10. Punga mkono wako pamoja nami. Sasa kama kulikuwa kuna mgogoro na nimeshakutangazia msamaha wa dhambi, nimekurudisha kazini, kuna kesi. Wale waliokuwa wanasubiri ya kwamba usharika utapasuka, hapo ndipo akaona hakuna maana. Aliporudi hapa kwa aibu ya uso, kila mmoja aliandika barua ya kuacha kazi mwenyewe na akaondoka, na kanisa alikugharamia hata 100 katika kuondoka kwao. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa asubuhi ya leo. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie diplomacy. Lazima uwe diplomatic, lazima ufike mahali ambapo mambo yako sio ya mapambano. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii asubuhi ya leo niwaambie, baada ya ule mgogoro kuisha, nataka nikwambie mambo yote yalikuwa yamesimama kwa mwaka mzima, lakini baada ya mgogoro kuisha ni haya maendeleo makubwa ambayo mnayaona. Na mimi nataka niseme mwaka huu ni mwaka wa maendeleo. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa.